Maana yangu ilikuwa ni nini? Huyu bwana yuko hapa, amekuja hapa kushuhudia vizuri tu, alafu kesho sasa inabidi ageuke akuweke pingu kukupeleka lock up. Tumekuja hapa tumeshangilia, tumeongea vizuri, tumetiana moyo. Baada ya miezi 6 Jah People hata kuwa huyu, maana sasa huyu anaitwa Jah People, mtu wa watu. Sasa wale watu wakianza kumsota, bwana we, mbona maji hayatoki? Huyu aliyeshuhudia hapa akapiga makofi kwenye kazi yako nzuri, kabisa akuwekee pingu, apeleke mtu lock up, tuanze kusumbuana. Na wengine mnakuja wanakuwa ni partners, wakilipwa hela kwenye akaunti, kila mmoja anayedaiwa Lindi anaenda analipa Lindi, anayedaiwa Bukoba anaenda kulipa Bukoba. Hela ambazo zilipaswa kufanya mradi hapa hazifanyi kazi, mnaanza kutafuta. Serikali itajenga mtambo wa kubadilisha hayo maji ambayo sasa ni machafu yaweze kuwa ni maji safi na salama kwa matumizi ya wanadamu. Kwa hiyo na naamini kwamba kwa kufanya hivyo, Mzee Mabula, mwenyekiti wa bodi, utakuwa umepata unafuu sasa wa kuweza kuwa na bodi ambayo angalau baadhi ya maswali ndio nasema anayefahamu ni siri ya mtungi. Maana sasa tunakunywa maji ya tope. Ni kweli kwamba vyanzo vinaharibiwa, ni jibu la haraka la moja kwa moja, lakini ile kwamba twende kwenye kutibu sasa tumepata jibu ambao na mimi nitakupa confidence na litatuongezea watumiaji wa maji. Wakishaona maji ni mazuri, safi na salama, itatuongezea pia watumiaji na mita na nini na dira zile, naamini kwamba mamlaka itakuwa na nguvu kuliko ilivyo sasa. Sema vizuri hapa kwamba miradi hii mnaomba kwenye mtandao, lakini naomba nikuhakikishie kwa Watanzania, akienda pale mbunge akalalamika kwamba mradi uko chini ya kiwango, watasema meneja wetu aliongwa, atatukanwa mitandaoni na matusi yote. Hawa watu wa RUWASA na serikali wanaongwa tu, hawa wakandarasi wanawaongwa, na kumbe maskini wa Mungu, wewe uliomba mradi wewe mwenyewe kwenye mtandao hapa, kila mtu anarudisha matusi. Kwa hiyo inapokuwa substandard, inaonekana sasa sisi wenyewe serikali tulichagua mpangi, tukachagua na afu, sasa tumepata. Kwa hiyo nikuhakikishie, mimi ni mdau mkubwa sana wa wakandarasi. Nimezungumza kwenye mikutano mikubwa kabisa ya viongozi, na ndio maana unaona tulifikia mahala kwamba baadhi ya miradi wafanye wazawa ili kuwajengea uwezo. Na mimi nikuhakikishie, ukifanya miradi yako vizuri, wala huna haja hata kutafuta mtu, sitakwenda kutafuta wenyewe. Yaani ukipata tu mradi unasema mpigieni yule. Na bahati nzuri umepata miradi miwili, ni mahala pa wewe kuonyesha ushupavu. Papo mahala pale kwa wakandarasi, kama mkandarasi ni mzuri, sisi hatupati shida hata kuongea na mabenki kwamba tuna hali ngumu, tunaomba ukubali kwa advance, huyu afanye kazi yake vizuri.
Taarifa ya utiaji saini wa mikataba ya ujenzi wa mradi wa uboreshaji wa huduma ya maji katika kata ya Mlowa na ujenzi wa mtambo wa kutibu maji kutoka chanzo cha mto Mbukwa katika mradi wa maji wa Wanging'ombe baina ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Makambako, Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira pia na mkandarasi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hali ya huduma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Makambako inatoa huduma katika kata 9 na kata tatu zilizosalia zinahudumiwa na Wakala wa Mazingira, yaani RUWASA wilaya ya Njombe. Hata hivyo, katika kata 9 zinazohudumiwa na Mamlaka ya Maji Safi Makambako, yaani MAKUWASA, kata moja ya Mlowa bado haijafikiwa na hali ya huduma ya maji. Kutokana na changamoto ya kukosa huduma ya maji safi na salama katika kata hiyo ya Mlowa kumepelekea wananchi na taasisi mbalimbali kuhangaika kutafuta vyanzo mbadala vya huduma ya maji ambavyo hata hivyo si salama kwa matumizi ya binadamu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa upande wa Wanging'ombe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa upande wa Wanging'ombe, maji yanayosambazwa kupitia mradi wa maji wa kitaifa wa Wanging'ombe kutoka chanzo cha maji cha mto Mbukwa katika wilaya ya Wanging'ombe mkoani Njombe hayajafikia viwango vya ubora unaotakiwa, kwani hakuna mfumo wa kutibu maji. Mara nyingi maji hayo huwa na rangi ya udongo, hasa kipindi cha masika, hali inayohatarisha afya za watumiaji. Pia katika kipindi cha mvua matumizi ya maji hupungua kutokana na ubora duni na kusababisha mapato machache au mapato hafifu kwa mamlaka ya maji safi Wanging'ombe, hali inayopelekea kuwa na mazingira magumu kwa mamlaka kujiendesha. Aidha, kutokana na ukosefu wa mfumo wa kutibu maji katika mradi wa kitaifa wa Wanging'ombe, maji yanayosambazwa yamekuwa chini ya kiwango kinachotakiwa na shirika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, serikali baada ya kuliona hilo imeweza kutenga bajeti ya mwaka wa fedha 23/24 yenye jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 6.7 kwa ajili ya kutekeleza miradi mikubwa hiyo miwili, yaani mradi wa Makambako na mradi wa Wanging'ombe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye eneo la Makambako jumla ya wananchi 6659, pia na taasisi kama vile kiwanda cha kutengeneza mipira ya mikono na dawa eneo la Idofi, hospitali ya mji wa Makambako, pia shule za msingi na sekondari zilizopo katika kata husika ya Mlowa. Aidha, eneo la Wanging'ombe wananchi 55,080 katika kata 10 ambazo ni Igwachanya, Ilembula, Usuka, Luduga, Uhambule, Udonja, Kijombe, Wanging'ombe, Uhenda na Saja zilizopo katika wilaya ya Wanging'ombe pia zitanufaika na mradi huu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna kazi mbalimbali ambazo zimepangwa kufanyika katika miradi hii miwili. Kwa upande wa mamlaka ya maji Makambako MAKUWASA, kwa mradi huu wa uboreshaji kazi zilizopangwa kutekelezwa ni kama ifuatavyo. Kazi ya kwanza itakuwa ni ujenzi wa laini kuu ya maji kutoka Makambako mjini hadi Mlowa. Kazi ya pili itakuwa ujenzi wa tenki la juu kwenye mwinuko wa mita 4 lenye ujazo wa lita 200,000, na kazi ya tatu na ya mwisho itakuwa ujenzi wa laini za kusambazia maji katika mitaa yote iliyo katika kata ya Mlowa. Kwa upande wa Wanging'ombe, ujenzi wa mtambo wa kutibu maji utahusisha kazi zifuatazo. Kazi ya kwanza ni ujenzi wa mtambo wa kutibu maji ambao utahusisha upanuzi wa kitekeo cha mradi, yani intake. Kazi ya pili itakuwa ni ujenzi wa coagulation chamber, flocculation structure, sedimentation structure, filtration structure, disinfection structure pamoja na tenki mbili zenye jumla ya ukubwa wa mita za ujazo 1025, yani lita 1,025,000 za kukusanyia maji. Pia kutakuwa na ujenzi wa store, kutakuwa na ujenzi wa maabara pamoja na nyumba ya mlinzi ikiwa na choo ndani yake. Eneo la hitimisho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya serikali tunaomba ushuhudie utiaji saini wa mikataba hii ya ujenzi wa mradi wa maji baina ya mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Makambako pamoja na mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Wanging'ombe, yani Wangiwasa, wakiwa wanasaini mkataba na kampuni ya Patty Interplan Company Limited ya jijini Dar es Salaam, ambaye yeye amepata zabuni hiyo na atafanya kazi zote hizo mbili mwenyewe.